Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Diva the Boss bwana ameweza kuona picha pamoja ya Anerlisa aliyekuwa mwanamke wa BENPAUL pamoja na aliyekuwa mwanamke wa ALIKIBA Amina Rikesh. Picha ya pamoja, picha ambayo imeleta gumzo, picha ambayo kila mmoja ameizungumzia lake, picha ambayo mpaka sasa hivi bado haina majibu alikuwa na discuss nini, picha ambayo kiukweli kila mmoja anadhani kwamba labda walikuwa wanawasema wanaume waliokuwa nao katika mahusiano yao. Yaani Anerlisa pamoja na Amina Rikesh walikuwa wanadiscuss BENPAUL na ALIKIBA. Ni kitu ambacho kila mmoja anakifikiria, lakini pia kuna watu wengine wana wish Tanasha Donna Oketch angekuwepo. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hiyo picha aliyepiga ni Tanasha Donna Oketch. Haya bwana. Sasa Diva the Boss pia ameiona ile picha. Picha ambayo kiukweli kila mmoja ameizungumzia lake. Diva the Boss akaona wacha na yeye aweke neno lake. Amekuja na kuiposti katika muonekano mzuri. Lakini watu wote wanasema eti kwamba Anerlisa bwana amekonda sana, amekuwa mbaya, sura mbaya. Amina Rikesh ndo anapewa sifa kweli kweli. Watu wanasema Amina Rikesh ni mzuri, Amina Rikesh yuko safi hasa akiwa bila makeup na nini. Japo wengine pia wanazungumzia eti alikuwa ni kipindi kuna yani yeye ni mtoto wa Kiislamu ai anavaa hivyo kuvaa wigi, anashindwa kufunika kichwa chake, lakini pia kuvaa hiyo tight, hiyo skin tight sijui kimekuwa na chenyewe shida, watu wamemvaa kweli kweli, wanamsema, lakini ndo hivyo wanasema kwamba katika familia yao ni watu wa dini sana, lakini katika swala la uvaaji ni watu ambao wako open minded, kwamba bwana akili zao zimejifungua sana, hazijajikita kwenye dini katika swala zima la uvaaji. Kwa hiyo wako tu sawa na ulimwengu unavyoenda, ndio maana hata yeye ameweza kujiachia namna hiyo. Sasa Diva the Boss amekuja na kuwaposti hapa, alafu anakuja na kusema kwamba mawifi wana kikao, akaweka emoji za kucheka sana. Akaja akasema muhimu tu wasitusemee kaka zetu, ni watu watulivu sana, ni vile tu kwamba ni vile tu kutokuelewana. Kwamba hapa anasema eti ni muhimu wasitusemee kaka zetu kwa sababu ALIKIBA na BENPAUL ni watu watulivu sana, ni vile tu hawakuelewana. Diva the Boss akaja akacheka kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba subiri yatakayotoka, sio rahisi kumeza udaku. Mwingine pia akaja akasema kwisha habari, kaka zetu wajipange. Akaja akasema jamani, wanaongea biashara kasa kwamba wanajadili namna ya kwenda kuwaroga kaka zetu, si ndivyo? Akaja akasema Anerlisa kaisha mpaka uso, nuru imepotea kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kama tamwizi wa penzi lako nikutengenezee web special kabisa, account ambayo utafuatilia simu ya mwenza wako bila yeye kujua. Du, nyie ndo mnatafuta kuvunja ndoa za watu. Huyu akaja akasema kwamba my peace and the blessing be with you and your family. Anasema kwamba ise, napenda sana kuona watu wakiwa pamoja. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe kwani wewe ni mdogo ila wewe ni mdogo ila unaonekana ni bibi kuliko yeye, pumbavu wewe. Akaja akasema naona umebanwa na kinyesi, hebu nenda kwanza kajisaidie kwanza ndo uje uzungumze na mimi shwaini. Huyu hapa amechukia, baada akaambiwa mbona wewe ni mzee kuliko mbona wewe ni mtoto kuliko hata ile, ila unaonekana ni mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Amina peace ya kwenda natural beauty. No matter what, anahangaika na mabibi badala akae sehemu za ukweli kama watoto kama kina Amina Rikesh, kwamba wana Harmonize anahangaika na mabibi kwamba no matter what anahangaika na mabibi badala akae na watoto kama kina Amina Rikesh, ametulia natural beauty. Hapa naona bwana inavyoonekana kula nyingi zinaenda kwa Amina Rikesh kwamba bwana ni mzuri mrembo kweli kweli kuliko Anerlisa. Watu wanampondea sana Anerlisa kwamba bwana amekonda na nini. Anerlisa alikuwa na mwili wake safi tu, lakini inavyoonekana sijui alikata utumbo yule dada.
Kwa sababu alikonda ghafla sana, yani kuwa slim ghafla sana. Watu wakaanza kusema du, umejikondesha umekuwa mbaya bwana, bora ungeendelea kukaa na mwili wako na nini. Na by the way, kipindi na mwili alikuwa anaonekana mzuri kweli kweli. Sijui kwa nini hawa dada wanakuwa wanadanganywa sijui na nani kwamba bwana kakate utumbo ukonde faster. Wakizani kwamba labda watakuwa watakonda na nini katika kipimo fulani, labda kile kipimo kinazidi kwa wanakonda wanaharibikia. Kama Wema Sepetu anasema alikuwa anataka akonda awe kisaizi fulani hivi, lakini ndo hivyo akajikuta anaporomoka zaidi. Unaona bwana, kwa wagi inatokea una lose weight mpaka mwenyewe sasa unaanza kujishangaa kwamba he, mbona tena nini hiki? Bora hata ningeacha tu kwenda kufanya haya mambo, mbona sasa nimekonda kuliko vile ambavyo nilikuwa nataka, kwa sababu huwezi ukajua kwamba bwana ukikata utumbo labda utakonda mpaka saizi hii, alafu utaanza tena kula tena kugain weight mpaka size fulani, alafu utakoma. Unaweza ukakonda alafu ukaja ule wembamba ukakung'ang'ania, hautaki kurudi kwenda kwenye size ambayo unaitaka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hapo bado Tanasha tu hapo, kwa sababu kwamba watakutana. Mwingine akaja akasema kwamba angekuwa hana hasa kwamba uliweza kama sijui hapa na maana gani. Akaja akasema kwamba Watanzania tunaweza wenyewe, tunawezana wenyewe kwa wenyewe, kwamba Watanzania tunawezana wenyewe kwa wenyewe. Naona bwana, sio Mtanzania na Mkenya.